Wenye dhambi nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wenye haki nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana.
Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni siku njema, siku mpya ambayo tutaweza kujifunza maandiko matakatifu na kumjua sana Kristo aliye karama ya Mungu na upendo wa Mungu juu ya wanadamu umedhihirishwa kupitia Kristo Masihi ambaye ametumwa duniani na Baba ili afanye ondoleo la dhambi, naye ndiye Baba wa milele, kwa kuwa hamna baba mwingine zaidi yake, bali hakuna baba mwingine zaidi ya yeye aliye katika umbile la mwanadamu. Haleluya! Mola glory Masihi. Nasi tukifumbuliwa ufahamu wetu, akili zetu na tafsiri zetu, tupate kumjua Mungu mmoja, tuwe na imani moja na ubatizo mmoja, nasi tukaufikie ule utimilifu wa imani, tukapate kumjua sana Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nguvu zake, mamlaka yake na neema yake inavyojaa ndani yetu. Kwa nini Biblia inasisitiza tumjue sana Kristo? Kwa sababu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio mwingine, wala hakuna asijui kwamba Roho ana. Roho Mtakatifu ndiye mwana wa Mungu. Roho, nafsi ya mwana wa Mungu ndio Roho Mtakatifu ajaye ndani yenu. Naye Roho Mtakatifu yeye lazima mpate kujua tabia zake, mienendo yake, anavyokaa, anavyoongea, ili shetani asiweze kucheza na uokovu wenu. Haleluya, glory Masihi. Ni siku mpya, maana tunazidi kujenga mnara mkubwa. Uokovu ni kama mnara mkubwa. Unapoujenga lazima uwe na hesabu. Unapoanza mnara huu lazima utamatishe. Ukishindwa kuumaliza itakuwa aibu na kicheko kwako. Ndipo maadui wako watainuka na kejeli kukuuliza Mungu wako ako wapi? Ni kweli watu wengi wamemwomba Mungu ila wameambukia kwenye kicheko, wameangukia kwenye kicheko kikubwa na aibu kubwa mno. Haleluya. Hisekalababasika ragalabasia. Kwa hiyo nataka nizungumzie gharama za kujenga uokovu wa kweli. Gharama za kujenga uokovu wa kweli. Tunajua kwamba ukishakuwa na msingi mzuri, basi orofa yako itasimama tena vizuri. Na inalingana orofa kusimama inalingana na msingi ulio nao. How have you begun? Umeanzaje safari ya wokovu? Je, umeanza na uvivu? Aliye mvivu hawezi akajenga msingi imara, maana msingi wako unafananishwa kama jiwe kuu, jiwe kama mwamba, maana wewe sharti umfanane na Kristo. Maandiko anasema Kristo akatazama makundi ya wanadamu na akasema ya kwamba inapasa ngano moja ianguke ardhini ili ikazae ngano nyingine. Nami nasema hakika, amini amini nawaambieni, mimi ni sharti niwazae ninyi mnifanane. Kila asiyenifanana hastahili kuitwa mwanangu, na kila asiyeishi maisha matakatifu, yeye sio uzao wa utakatifu utokao ndani ya kinywa cha Kristo. Maana uzao wa huo utakatifu huwa anashikamana na huo utakatifu, huwa anapenda sana utakatifu kuliko dhambi. Lakini ukiona nafsi yako imependa dhambi kuliko utakatifu, basi jua ya kwamba wewe sehemu yako ni ziwa la moto. Maana Mungu hajawahi kuwa rafiki ya mwenye dhambi, bali wenye dhambi ni adui ya Mungu. Ndio maana maandiko yakasema ya kwamba njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama theluji, nitawasafisha muwe weupe kama sufu. Kwa hiyo rede beseka la mandri saidri saila kai. Kwa hiyo uweza wa Mungu huonekana katika madhaifu ya mwanadamu. Katika udhaifu wa Paulo anasema, katika udhaifu wangu ndipo Kristo anatukuka.
Lakini watu wengi katika udhaifu wetu tunaanguka, wala udhaifu wetu haumtukuzi Kristo. Haleluya! Katika udhaifu, yani kwa yale mambo ambayo ulikuwa umepungukiwa, umepungukiwa hekima ya maandiko matakatifu, ulikuwa mdhaifu katika kuyasoma na kuyaelewa maandiko. Sasa Kristo lazima atukuke katika huo udhaifu, na maana Kristo lazima akufundishe Biblia, akufungulie macho yako ya rohoni, upate kuelewa maandiko matakatifu, usije ukadanganyika na ukawa mpambe wa dunia. Dunia isikuyumbishe na ikushinde. Ni sharti katika udhaifu wetu tumuone Mungu. Haleluya. Nilikuwa sijui kuomba, nimejifunza sasa, ninajua kuomba. Katika udhaifu wangu wa kutokuomba wala kujua kuomba, sikujua kuomba, nimemwona Mungu, ninaomba. Haleluya. Kama utajua Mungu, misingi yenu. Watu wengi wanaanza imani leo, ni huzuni sana, kesho ameanguka. Wenye dhambi na maajenti wa shetani wanabaki ni kutucheka sisi, ya kwamba waone wameokoka ni wapumbavu. Ni kwa sababu tumeingia kwenye wokovu bila kupiga hesabu za gharama za wokovu. Wokovu wa kweli una gharama. Wenzako wa Agano Jipya walipoteza, walimwaga damu kwa sababu ya wokovu wa nafsi zao. Waangalie manabii wa zamani, akina Mikaya, wanatupwa gerezani. Wenzako walipigwa viboko. Haleluya. Walitiwa magerezani, walilipa gharama ya msalaba. Kazi ya msalaba, ulilipiwa gharama ya dhambi na ukapewa deni. Yaani maana gani? Mungu alikukopesha hela za kulipa deni la dhambi na akabaki anakudai deni la hela alizokupa ambazo ni utakatifu. Kwa hiyo umelipiwa dhambi, lakini gharama ya utakatifu ni yako sasa. Usidanganye wokovu ni kula bata. Usidanganye wokovu ni kula na kunywa. Kuna gharama ndani ya wokovu. Usipogharamika hujaokoka vizuri, tena hutaingia mbinguni. Nasikitika sana, nina uhakika 100% hutauona uzima wa milele. Uzima wa milele hatuingii kwa sababu tuko karibu na watu wanaoenda mbinguni. Tazama Yuda Iskarioti alikuwa karibu na kikundi ambacho sisi tunakisoma kwamba ni watu wenye heri, thamani na rehema za Mungu juu yao. Tunawasoma walikaa pamoja na Yuda, wakala na kukunywa pamoja na Yuda. Yuda alimuona Mungu wa mbingu na nchi, alimfundisha, alikula kwenye meza moja na Mungu wa mbingu na nchi, lakini mwishowe hajaingia katika uzima wa milele. Angalia Anania na Safira, ishara kubwa, maajabu yalitendeka katikati ya mitume na lile kundi lililookoka wapata watu 3,000, lakini mwishowe Anania na Safira wanaungua katika moto wa milele. Kwa hiyo kuwa karibu na mtu ambaye anaenda mbinguni haikusaidii. Maamuzi yako yakusaidie. Uokovu sio kwamba kanisa letu ni la Kipentekoste linaomba sana. Swali ni mimi mwenyewe naomba sana. Na hata nikiomba sana, hayo maombi yangu yananisaidia nini? Nimeona nini kwa maisha yangu? Dhambi nimeziacha. Watu wameanza kuwafundisha watu njia zingine za ajabu sana. Njia ni moja, kwamba dhambi zangu zisamehewe mbinguni. Hata sitaki mtumishi sijui nini. Nataka tu niambiwe Mungu ako na tabia gani, na hiyo tabia nitafanyaje nizungumze naye, kisha basi kwisha, mtumishi asije katikati yangu na Mungu. Hivyo ndo mnafaa kufunzwa. Ukiona kwamba kanisani kwenu inakulazimu kuendaenda kwa mtumishi ndo umfikie Mungu, basi hapo hakuna mbingu hapo, wala giza, wingu jeusi, wingu la jehanamu limefunika maombi yenu. Maombi ya toba na msamaha wa dhambi yanapenyeza mbingu.
Dhambi zako huachwa baada ya kusoma Biblia na kuomba. Lakini ukiona dhambi haziachi kwenye akili za binadamu, nikuulize, dhambi ni nini? Unaweza ukaona dhambi iko wapi sasa? Dhambi ni maeneo ya dhambi. Dhambi ni rafiki ambao hawajaokoka. Dhambi ni some places, dhambi ni meetings. Dhambi ni mikusanyiko ya wenye dhambi huzaa dhambi. Kwa hiyo mtakatifu akienda kwenye maeneo ya mikusanyiko ya wenye dhambi atatenda dhambi. Dhambi ni marafiki wenye dhambi. Kumbuka, mtu ambaye hajaokoka hawezi akafikiri utakatifu. Mnashikamanaje pamoja nao? Haleluya! Watu watasema ni ndugu yangu. Usipoielewa familia yako utachanganyikiwa. Na maanisha usipoelewa kwamba Mungu aliyeza Mungu, kati ya baba yako na Mungu nani ndio baba? Baba aliuzaa mwili, mtiini katika mwili. Sisemi kwamba usimheshimu baba yako, unapaswa kumheshimu, lakini sasa hivi wewe ni mali ya Mungu. Mungu alikuweka ndani ya tumbo la mama yako kupitia baba yako, lakini sio kwamba wewe ni mali ya baba yako. Kwa hiyo jitambue vizuri, ishi maagizo ya Mungu, sio ya baba. Na ukimtii Mungu automatic pia mzazi utamtii tu, kwa kuwa Mungu anapendeza mpaka yeye. Yeye mzazi wako aliumbwa na Mungu. Kwa hiyo kama aliumbwa na Mungu, ukimpendeza Mungu atafurahia tu tabia za kwako. Haleluya! Lakini tusing'ang'ane kuwapendeza wanadamu, tung'ang'ane kumpendeza Mungu wa mbinguni. Haleluya! Mwanadamu utampendezaje? Auoni jua kali sana, maana tupo mashariki ya jehanamu. Ninyi mnahubiriwa mafanikio, wakati Mungu anajiandaa jinsi ya kuangamiza dunia na vyote vilivyomo, na pia wenye dhambi wote. Hatuna lengo la kuonekana mimi ndo nahubiri ukweli. Lengo langu naonekana na ukweli wangu ukikupendeza unautii na kuufata, utaokoka. Usipokupendeza acha, kwa sababu siwezi kulazimisha kama nabii wa uongo. Nikuje ya kwamba kama mnataka kujua mimi ni mtumishi wa ukweli, mbona hii sijali na wewe. Kama unataka kumjua Mungu, kaa chini nikufundishe. Mungu atatokeza ndani ya maisha yako, utaona rehema na mkono wa Mungu, kisha kiganja cha Mungu cha dhahabu kitakugusa na utajazwa na Roho Mtakatifu, na utafurahia siku za ujana na hata uzee wako, na utaingia Yerusalemu. Lakini kama uniamini, umekuja kuja hapa kimalamala, kipumbavu pumbavu, kia dhambi dhambi, toka enda. Simple and clear. Sina wakati wa kushawishi. Mimi sio convincing. Hallelujah. I am not ready to beg for I to get a member or to compromise to keep a member. Hapa ufalme wa mbinguni nyinyi haumujui hata kidogo. Ndio maana niko strict ya kwamba nikufundishe na kuokoa. Na kuokoa. Kwa nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ni kama Israeli wametoka Misri, walikuwa wanamfuata Musa, kila Musa anapokanyaga wanakanyaga. Hakukutokea wengine, oh, hii njia itatufikisha mapema, oh, hii njia tuepuke hivi, kuna mtoni pale tutakunywa hapana, walifuata Musa bila kusema yes or no. Hata kama wanapita juu ya mlima watafuata Musa. Hivyo ndo uokovu. Uokovu ya mawazo yako ya dhambi, hapana. Hapa hapana. Hapa we have one agenda. See no evil, hear no evil. That is my mantra. Sikukuja kuwa na kanisa. Nimekuja duniani kumtoa mtakatifu wangu, mwenye sheria zangu, mwenye upole, mwenye Biblia kutimia kwako. Isijalishe kwamba watu hawakuelewi. No, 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 no. Sitafuti watu kunielewa, natafuta Mungu kutokeza ndani ya maisha yangu basi. Maana ingekuwa watu wana umuhimu kwangu, wangenisaidia shida zangu, Wangezitatua, lakini kwa kuwa wameshindwa, only one Father. Nimebakiza na mtu mmoja aliye juu ya milki zote za dunia, naye atanikusanya mimi. Na lengo letu ni moja, uzima wa milele. Hiyo tu. Mimi sitawahi hubiri vitu vingine, ni kwenda mbinguni, period. Sikutumwa kuhubiri baraka, sikutumwa kuwafungua wagonjwa, kuwafanyia. Hiyo ni vitu vinakuja tu kwa sababu vinafatanaga na Injili. Hivyo ni vitu tu ambavyo ukihubiri Injili ya ukweli huwa vinakufuata, lakini sio vitu vya maana, sijui kuwafungua wagonjwa, kuwafungua vipofu, sijui kuimba nyimbo zenye utukufu. Ni kuhubiri. Paulo anasema Kristo hakunituma kubatiza, ila alinituma kuhubiri habari njema kwa wenye dhambi wakaungama. Ndoto yangu sio miujiza. Ndoto yangu ni watu wajazwe na Roho Mtakatifu, uokovu wa kweli ujae ndani ya mioyo ya wanadamu. Mola glory masi. Uokovu wa kweli utokao katika moyo wa ndani. Nisikuona unajisitiri lakini ndani umeoza. Nitakutoa kanisani, maana huyu ni shetani kamili. Heri ni kuone umesuka manywele, una mapambo, ndo umeingia kanisani, una nguo za kuminya, haujajua hapo nitajua huyu ni mwenye dhambi anayetafuta ufalme wa mbinguni. Lakini nimekufundisha utakatifu, nione bado umevaa hivi lakini hauna ndani, nitajua huyu ni mbuzi. Aidha nimrekebishe ama nimfukuze. Jambo ni moja. Watu watasema vumilieni, bado neema ya Mungu ingali naye. Mvumilieni, siwezi vumilia dhambi. Machukizo yenu yamefika mbele ya kiti changu cha enzi, siyavumilii tena, bali nayakataa kwa sababu kuliko kuangamiza, heri niseme ukweli kabla niangamize, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Hise kadrasili Mesaya Lord rakai ladrise brasai lalila. Haleluya. Nivo macho ya Mungu yanatazama kila mahali. Peleleza moyo wako ndugu yangu, peleleza moyo wako dada yangu, chungulia ndani ya nafsi yako, ni jambo gani lililobaki ambalo litakuwezesha kutupwa jehanamu? Bora ulitoe. Hakuna jambo asiloliweza Mungu. Hakuna jambo linalomshinda Yeshua. Anayaweza yote, anayaweza yote. Tusikuwa kama manabii wa uongo. Ajenda yao, ndio maana mnaona njoo upokee muujiza wako. Ni kwa sababu ya nini? Wao lengo lao ni miujiza na kuzipoteza nafsi, sio wokovu. Kwa sababu angekuwa wa kweli wangesema njoo upokee wokovu wako. Nasema njoo upokee muujiza wako, njoo upokee uponyaji, njoo upokee, njoo upokee nyota ya ndoa, njoo upokee nyota ya biashara, njoo upokee nyota ya kazi. Kazi iko na nyota. Maajabu ya wanadamu na shetani. Marafiki wa shetani wanavumbua injili mpya mpya. Haleluya, rakamasika riririgadrali masai God. Kwa hiyo lengo la makanisa, ndio maana nguvu za shetani zimeingia makanisani, ni kwa sababu lengo lao ni miujiza. Lakini lengo la Mungu sio miujiza. Miujiza huwa inafuata mtu anayehubiri injili ya ukweli, inakufuata tu. Haleluya. Ndio maana mimi miujiza itanifuata tu, lakini ningetaka nile miujiza pia zinasukuma injili. Lakini ingekuwa ni kwa uwezo naweza nikaseparate, nikagawanya miujiza na injili, ningehubiri tu bila muujiza. Kwa sababu ikifika muujiza watu watakuja kanisani kwa sababu ya miujiza. Nikikukuta watu ukuwe ni mgonjwa umezirai, nitaambia waliokuleta, bebeni mtoe hapa mpelekeni nyumbani. Sitamuombea hata siku moja. It is one agenda. Usicheze na kazi yangu ya uhubiri.
Usicheze na kazi yangu ya kuhubiri injili ya utakatifu. Sijakataa kumuinua kiwete, naweza muinua, lakini kwa masharti. Ya kwanza ni uokovu tu. Hakuna tu, hata tu hakuna ya kwanza, hiyo ndio sharti peke yake. Hapo tayari kutubu dhambi na kuungama, ameyasikiliza mahubiri yangu na ameyatii, hata kabla nikuponya na kuuliza swali. Hata awe kiwete na kuuliza, umebatizwa kwa maji mengi? Kumjaribu tu, umebatizwa kwa maji mengi? Atasema nalibatizwa. Akisema bado, namuuliza kwa nini hujabatizwa kwa maji mengi? Nikiona anasema kwa sababu sikuwa nimeingia kanisani. Na najua hajawahi kusikiza mahubiri yangu, namwambia sasa wewe utakaa hapo, utaondoka uende nyumbani. Hivyo tu. Mimi sipo tayari kufanya zero work. Tujue lengo la Mungu. Kwa nini yule mwana wa Adamu alitumia muda mwingi kuhubiri sana kuliko chochote? Hata Mafarisayo wanajaribu kupingana naye kumtoa katika lile lengo alilokuja kulitimiza duniani, tunaona bado anawajibu kutumia mahubiri. Yaani alihubiri sana kuliko chochote. Maana kinachohitajika watu kurithi ufalme wa mbinguni ni mahubiri, sio miujiza. Ndio maana angalieni makanisani kwenu, ama angalieni kwenye channel zenu za YouTube. Umeombea watu wamepona, lakini ukikutwa na jaribu moja wanaanza kusema wewe ni wa shetani. Ni kwa sababu miujiza iokoi, mnahubiria wenye dhambi. Kuna maviews tu, lakini ni maviews ya wenye dhambi. Nadhani YouTube ingekuwa vizuri kwamba wanaweza kukuweka utoe mtu kwenye channel. Ningekuwa natoa watu ambao hawajaokoka vizuri, wamekaa kwenye channel, hawaoni tofauti yoyote ndani ya maisha yao. Tokeni muende, siku ambayo mtamtaka Mungu mtarudi. Kwa sababu najua gharama, you are playing with fire. So umesikia Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ukikuja usipokuwa tayari kurekebika, unacheza na moto. Mungu ni kiumbe cha kutisha. Mungu anaua, sio kwamba anaokoa tu, sio kwamba anafufua tu, anaua pia. Sio kwamba anaponya tu, anapiga na magonjwa. Kumbukumbu la Torati 28 anasema, na kutakuwa na pigo na magonjwa mengine yasiyoandikwa kwenye Biblia yatakujilia. Ndio maana watu wana kansa, wana pressure, magonjwa ya kutisha ajabu ajabu yapo, ni kwa sababu ya mapigo ya Mungu juu ya dunia. Nanyi mnahubiriwa Mungu ni upendo. Haleluya. Mungu anawapenda wanadamu wote, wenye dhambi na sio wenye dhambi. Lakini pendo lake kwa wenye dhambi ni watubu warudi huku. Na pendo la Mungu kwa watakatifu wazidi sana kutakasika na kuwa wasafi, wakaurithi ufalme wa milele. Hiyo ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Gharama za uokovu. Wokovu na gharama. Wokovu wa uongo ndio hauna gharama. Wokovu na gharama. Sikiliza Luka mlango wa 14 mstari wa 28 mpaka 30. Luka mlango wa 14 mstari wa 28 mpaka 30. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara hata keti kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Tunataka tuchambue kitabu hiki. Haleluya. Nasema kwamba maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara hata keti kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Yaani katikati yenu ninyi wanadamu, ni nani atakaye kupanda kwenda mbinguni asipokaa chini ajiulize ni mambo gani yanayotakiwa kuingia mbinguni? 1.
Na ni maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara hata keti kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavihitajika ili kutembea safari ya kwenda mbinguni na kuimaliza salama. Kitu cha kwanza ni maandiko matakatifu ya kujae ndani yako. Kitu cha pili, unapaswa kuishi hayo maandiko matakatifu kabisa ndani ya maisha yako. Kitu cha tatu, kila unalolijua ni jema ukalitende kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kila unalolijua ni baya lichukie na usikue karibu nalo. Jambo la nne, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu ili uende katika uzima wa milele. Maana lugha utakayoinena ndio kabila umepewa huko. Mbinguni kuna makabila, haleluya. Kuna makabila 144,000. Kwa hiyo utapewa moja wa kabila hilo. Iririsaya God mercy. Utapewa moja wa kabila hilo. Hiyo ni lugha. Nimewaambia lugha ni Roho Mtakatifu. Lakini kabla lugha ije na Roho Mtakatifu, lazima ubatizwe kwa maji katika neno. Hemasikalakaidrisa. Maji katika neno ni nini? Ni lazima ubatizwe kwa mahubiri ya kweli, yaani utumbukizwe ndani ya mahubiri ya kweli, ndani ya klipu za kweli. Maklipu zote nilizohubiri zichukuliwe ziwekwe ndani ya ndoo, alafu uingizwe na kichwa na kila kitu, ukae mwili mzima uzamishwe ndani ya hayo mahubiri. Ndio maana na wahubirianga mkisikiliza kimakini. Sasa ndio vibaya ukikuja kuchunguza chunguza, kwamba amesema ubatizo wa maji mengi sio ukweli, kwamba amesema Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Lugha gani? Lugha gani? Na ni wenye dhambi. We don't want you here. Usikuja hapa kuleta kupingana, imeandikwa, imeandikwa. Imeandikwa na nani? Na upumbavu wako? We don't care. We are stable. We don't need stupid God who sent stupid Christian here. Hapa ni lengo ni moja, utakatifu na dhambi zitoke. Tunajiandaa kwa sababu ya unyakuo ambao umefika. Kama ninahubiri na mnaona injili na ubiri ni tofauti, basi jueni pia wakati wa unyakuo umefika. Mahubiri ambayo mmekuwa mkihubiriwa unyakuo umefika yote ni uongo. Haleluya, ni uongo ya kwamba dunia inaenda kuisha hivi karibuni, unyakuo umefika. Hapana. Maandiko haijawahi sema watu nenda kahubiri kuhusu unyakuo. Nenda kahubiri ni kitambo kidogo dunia itakunjwa kama karatasi na yamewaambia nendeni mkawafundishe habari njema na ondoleo la dhambi. Piga kelele katika Israeli, waambieni nyumba ya Yakobo dhambi zake na matatizo na maovu ambayo watu wanayatenda. Yasemeni kila mnachokisikia ndani ya nyumba, kisemeni hadharani. Hakuna aliyetumwa sijui kuandaa kanisa ni kufanya nini. Ni kufunza utakatifu. Yaani watu wanatumwa kuandaa mtakatifu. Lakini kwa sababu wengi walijituma, asema Bwana, siku zimefika, siku zinakuja, inawaka kama moto. Sasa tufanye nini? Kama inakuja tufanye nini? Tukimbie? Tukimbie twende wapi? Siku inakuja, asema Bwana majeshi, Malaki 3:1, inawaka kama moto, itawatesa wenye mwili, haitamuru. Sasa wote tufanyeje sasa? Tumesikia siku inakuja inawaka kama moto, tukimbie? Tubebe maji ya kuzima hiyo siku? Hiyo ni injili, sio ya Mungu. Mungu atakwambia pale mbele kuna siku nitaileta. Siku inayowaka ni ya hukumu kwa mwanadamu. Anza kubadilisha matendo, anza kutubu. Unamuuliza Mungu, nitubu aje? Mungu atakwambia kutubu maana yake ni kusoma Biblia na kuomba. Basi Biblia itakujaa, maombi yatazuia Biblia isitoke.
Vifungu vya Biblia ambavyo umevisoma, maombi yanazuia visitoke. Kwa hiyo fanya fanya hivyo, kisha atakuja msaidizi wa kukusaidia kufanya mambo hayo mpaka siku ambayo utaondoka duniani. Maelezo ya Mungu ni kamili, sio ya kupayuka payuka, sio ya kupayuka payuka. Mungu anaeleza maelezo moja kwa moja. Mungu hawezi kuambia tubu, tubu dhambi, tubu dhambi, siku inakuja dunia itaangamizwa, mtachomwa kama Sodoma na Gomora. Sodoma waliambiwa watubu. Watu walitumwa Sodoma kwamba waambieni waungame na kurudi njia zao mbaya, waziachene, wazigairi njia mbaya. Sodoma wakaambiwa tubuni. Mtatubu nini? Kutubu ni nini? Why are you teaching me stupid doctrines? Mbona unanifundisha injili za kijinga? Nyinyi hamjui jinsi mnastua watu. Mtu anakutisha, hiyo siku utasaga meno, wengi mtasaga meno, mtakimbia misikitini, mtakimbia milimani, mtasaga. Sasa nini? Kusaga meno ni kufanya nini? Mtadondokwa na machozi, ndipo mtasema ningelijua. Sasa nimesikia kweli, nifanye nini? Yeye mhubiri ajui, amekurupuka, ni moto tu umeingia ndani. Mungu alitaka kumuokoa akachanganyikiwa. Mungu atakwambia jiandae kanisa, maana unyakuo umefika. Utajiandaje? Anakufundisha kujiandaa. Kujiandaa ni hivi na hivi. Kama umekuwa ukitenda dhambi ambazo zipo ndani ya uwezo wako, kuna vitu vilivyo ndani ya uwezo wa mwanadamu lazima uviache. Humtarajii Mungu kukuachisha. Mungu anakusaidia kuacha vilivyo ndani. Yaani watu hamjajazwa na Roho Mtakatifu ni kwa sababu hamjaziacha dhambi ambazo ziko ndani ya uwezo wenu. Ukiacha dhambi iliyo ndani ya uwezo wako, Mungu atakuja kukusaidia kuacha zile zisizo ndani ya uwezo wako, zilizo nje ya uwezo wako, na Mungu atakuja kukusaidia. Nina maana gani nikisema Mungu atakuja kukusaidia? Na maana utajazwa, ukiacha dhambi unazozijua, utajazwa na Roho Mtakatifu, atamalizisha zile zinazokushinda. Yale ambayo yamenishinda, Mungu wangu anaweza. Haleluya. Zile roho za usherati, roho za uchafu, roho za giza, mamlaka ya mapepo, nguvu za majini, magonjwa yasiyo na tiba, yote yaliyokushinda Mungu anayaweza, lakini kama umetenda anavyotaka. Mungu sio shetani. Kumbukeni hilo. Mungu si shetani, Mungu si mwanadamu. Sasa yani jinsi ambavyo ungeweza kuamua mambo yoyote sio jinsi Mungu ataamua. Na jinsi ambavyo ungependa mambo yaende, jinsi ambavyo unaona mambo yakiendeka duniani, sio jinsi ambavyo Mungu anaendesha mambo. Mfumo uliopo duniani sasa, aidha utawala wa serikali ama utawala wa shule ama utawala wa hospitali ama utawala wa vyombo vya kiserikali, sio mfumo wa kimungu. Ndio maana tunalazimishwa kuwa mashoga, ndio maana tunauawa kama nini. Yaani tunauawa wakati wowote ambao rais amejisikia kwamba waandamanaji wanaweza wakauawa hata 10 hata 9, nafsi zote zinauawa. Ndio maana damu inamwagika kila wakati, kwa sababu baba mwagaji damu aliyeimwaga damu msalabani, yule aliyemtumia Yuda akafanya damu ikamwagika msalabani, yule baba wa uongo aliyemdanganya Yuda Iskariote, akamdanganya Anania na Safira, akamdanganya Adamu kule kwenye bustani, ndiye aongozae ulimwengu wa sasa. Naonanga fiubiri fingine na fiita fiubiri, vipandikizi vya mashetani, havina hata pa kushikilia miguu. Fiubiri vingine vinaanza kusema, oh, imeandikwa ombea serikali, waheshimuni walio katika uongozi na kuwaombea. Hatusemi kwamba tunapingana na serikali, bali tunakataa uovu na dhambi Za mtu yoyote. Maandiko yanaposema kuna Farisayo mmoja alimwendea mwana wa Adamu akamwambia, najua wewe huogopi mtu yoyote wala cheo chake. Hivyo ndivyo ilivyo. Dhambi ni dhambi kwa rais na pia kwa mtu yule maskini wa mwisho, kwa tajiri, kwa maskini, kwa rais, kwa raia, dhambi ni ile ile tu. Lakini sasa watu wengine wanakuja sasa ni serikali tu, yaani mpaka amesahau kuhubiri dhambi ile, dhambi ile. Huyo ni mtu ambaye amepotea pia katika wokovu. Unajua kuna kupotea kwenye njia nyingi. Shetani ana mifumo mingi ya kupoteza. Anaweza akakutoa lengo la wokovu. Lengo la mahubiri ni kuokoa roho za wanadamu. Akakutoa timing, ukaanza kuhubiri injili ambayo haiokoi, ukaanza kuwa mtu wa taarifa. Lakini pia anaweza akakuzima injili, ukaanza kuhubiri injili tofauti. Kubaki kwenye lile lengo na lile tumaini moja ambalo Paulo anasema tumaini lile lile la kuwa mkamilifu kama Kristo. Hilo linataka uwe na some sort of, ni kama yani hii akili, yani uwe tayari kufa, uwe tayari kwa chochote. Yani mtu akikutazama atasema hakika. Maana Paulo na Petro walipokuwa wakiongea, Petro na Yohana walipokuwa wakiongea, Mafarisayo waliona ujasiri uliokuwa ndani yao, na ni watu ambao hawajasoma, wakasema hawa ni watu ambao kweli Yesu yu pamoja nao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hivi vihubiri ndio vinazagaza sana mahubiri ya uongo, kwa sababu ya vihubiri, ni kwa sababu ya njaa yao. Ndio maana nikisafiri hakuna siku nitatoa zaka na mpatia mhubiri anayehubiri kwa gari. Never. Hajatumwa na Mungu. Haleluya, glory. Hakuna mhubiri anayehubiri kwa gari ambaye ametumwa na Mungu. Na hakuna siku nitapatia mhubiri kwa street sadaka. Hakuna. Huyo ni mtega uchumi. Huyo ametega hapo. Na mtego wa nasa walio wapumbavu, washikamanao na injili za uongo. Injili kama wewe hukujua injili na ukihubiriwa haikuchongi, haikurekebishi, haikutakasi, maana hiyo injili inafurahia dhambi. Maana ni nani katika ninyi, Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30, hata keti kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza. Sasa hivi ninyi ndo bado mnahesabu gharama za wokovu, ndo bado mnazitafuta gharama za wokovu. Hamjaanza safari ya wokovu. Safari ya wokovu huwa inaanza wakati unajazwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anakujaza aje? Nimekuambia soma Biblia. Dhambi zilizo kwenye Biblia utaambiwa ziache. Kwanza acha tu zile ambazo akili yako na nafsi yako, dhamira yako yenyewe inakuambia hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Ukitaka kujua pia Mungu yupo ndani yako, utaanza kuona ukitaka kutenda dhambi unakuwa na mawazo mawili. Hii ni dhambi, hii ni dhambi. Ingine inakuambia tenda tu, Mungu ni mwenye msamaha. Mungu sio mwenye msamaha. Achana na dhambi, toka. Na pia nadhani dhambi huwa inawatesa wengi kwa sababu ya maeneo ya dhambi. Na hata wacha maeneo ya dhambi, pia kuna shida wakati ambao mtu hata ukijitenga dhambi zipo nyumbani. Umebaki na zile ambazo hazionekani, yani mawazo yako. Mawazo yako. Ndio maana ng'ang'ana kuacha dhambi unazozijua. Yaani nahubiri utakatifu unaonekana ni kitu kingine. Hii vitu vyote nafafanuaga ili kuwajuzeni dhambi na mkaziache. Ukiacha tu dhambi basi atakuja Roho Mtakatifu. Kuacha dhambi hauachi bure. Lazima dhambi inatoka, weka Biblia hapo. Maana wanasema kwamba mtu pepo akitoka utafuta kusiko na maji na wanakaa. Wakikaa wakiona nyumba yao ni safi, huwa wanarudi wakiwa wengi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Dhambi hauiachi bila kukuwa na kitu cha kufanya.
Sio kazi, sio kwamba sasa nitaacha hii dhambi niwe sasa, utakuwa hauitendi moja kwa moja, lakini sasa hiyo dhambi inarudi kuwa dhambi dhahania, na maana kwamba inarudi kuwa dhambi isiyoonekana inayotendwa na akili. Haleluya! Ndio maana dhambi kuishinda uwaga unaitoa na unaweka Biblia, unaitoa unaweka Biblia na maombi, unaitoa unaweka Biblia na maombi. Hivyo ndo dhambi inashindwa. Lakini mtu asikudanganye, dhambi ukifanya kazi, ukijituma, dhambi itaenda. No, watu wanatenda dhambi na wapo busy sana. Auoni dunia iko busy sana, mbona ako na dhambi? Kama kweli kujituma inatoa dhambi. He says I God 3 3 3 3 3 sai. Haleluya. Kwa hiyo hesabu gharama, vitu ambavyo vinahitajika kung'oa safari ya mbinguni. Utakavyovichukua ukakuwa navyo vyote, utalipuka kwa lugha. Hivyo vitu ambavyo nimesema, jambo la kwanza, kitu ambacho unapaswa kuwa nacho rafiki ni Biblia. Kitu kingine ni maombi. Hivi vitu viwili vitakuzalia ni maombi. Kwa nini Biblia? Haleluya. Kwa sababu Biblia itakufunza jambo jema na baya. Sasa jiangalie mlivyo vibaya. Biblia inatafsirika mara mbili. Tafsiri ya kwanza ni msomaji wa Biblia, wewe kuisoma moja kwa moja. Tafsiri ya pili ni mhubiri aliyejawa na Roho Mtakatifu anapokuhubiria. Haleluya. Anapokuhubiria ndo tafsiri ya pili. Hivyo ndio mtu Biblia inamuingia. Sasa makosa yenu, unajifanya kusoma Biblia na unaenda kumsikiliza mhubiri ambaye hajajawa na Roho Mtakatifu, ana roho ya mashetani. Kwa hiyo unakuwa huna Mungu ndani yako, uko na shetani na Mungu. Kwa hiyo muda mkubwa sana atakuwa ni ibilisi mwenye dhambi tangu zamani, aupotoshaye ulimwengu. Hii Manueli. Kwa sababu maandiko yanasema usipomalizia orofa yako watu watakucheka. Yaani ina maana siku ya unyakuo ndo utaona aibu. Siku ya unyakuo ndo watu wataaibika. Waliomba sana, sisi ndo kanisa la kitakatifu linaloomba. Ko Bwana, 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 Bwana. Umeachwa unyakuo, aibu. Ndio majirani ambao uliwaita wenye dhambi, umebaki pamoja nao, wanashangaa, oh, mhubiri amejifungia kwa nyumba, anataka kujiua, kifo kimemkimbia. Maana maandiko yanasema na kifo kitawakimbia nyakati zile, kifo kimemkimbia. Na jambo jingine ambalo kuweni makini ni wahubiri wanao wahubiria hubiria siku za mwisho hawa. Haleluya. Mimi nilikuwa najua mkiona dalili ya vita jueni mwisho umefika. Wacha nianze kuchunguza. Kongo ndo hiyo, Russia ndo hiyo. Oh, mwisho. Mkiona dalili za vita, matetemeko. Kumbe Biblia inasema muonapo dalili za vita, matetemeko ya mahali mahali, wakiwaambia nipo huku wala huku msiende, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, na watawapotosha wengi. Mkiona dalili za vita, matetemeko ya nchi mahali mahali, njaa, msitishwe. Mathayo 24. Msitishwe, maana mwisho wenyewe bado. Maana mwisho wenyewe bado. Mbona unaacha hicho? Ni kurupuka tu. Muonapo dalili za vita, umeme nani? Dalili za vita. Hey. Shut up. Mtu asikurupuke na habari za kukutisha. Niambie dalili za vita, nimeona kweli. Nimeona kweli watu wamepigana, wamekufa.
Yes. Matetemeko ya nchi, nimeona matetemeko ya nchi kama Morocco kulikuweko. Njaa, kumekuweko na njaa kali. Mjue mwisho umefika. Nifanye aje? Sasa juu mwisho umefika. Jiandae. Kujiandaa ni nini? Ukuje kanisani. Muona venye hiyo injili imehubiriwa. Jiandae. Ukuje kanisani. Alafu kitu ilikuja kwa Biblia, sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Kila mtu, sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Na ndiye anahubiri uongo, ndio watu wamuogope. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Mungu ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Achana na dunia, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Achana na ulimwengu, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Haleluya. Bwana Mungu ameinuliwa, mtazame. Tazama Kristo, utapona. Hiji mihubiri hubiri hichi ni kupoteza muda. Hata kuambia kuja kanisani. Mhubiri wa kweli atasema unajiandaa aje? Ana deep ndani. Kisha you understand na unafanya anachotaka Mungu. Haleluya! Apewe sifa Mwokozi. Haya, nasoma Luka 14 mstari wa 26 mpaka 27. Luka 14 mstari wa 26 mpaka 27. Haya ndiyo asemayo Roho Mtakatifu. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Niligundua kitu kwamba familia imejaa ndani ya mioyo ya watu sana kumliko Mungu. Ndio maana mtu akikosewa na mume wake haji kanisani. Sawa, usije tena. Baki huko huko na mume wako huyo, badilisheni kanisa. Mtu akikosewa na mke wake haji kanisani. Haya, usije tena, badilisha kanisa, hatukutaki hapa. That is simple rule. Hapa kama usipoabudu vizuri, unatoka kwenye kundi la kwenda mbinguni. Lazima mtu wa kwanza, sisemi kwamba mtu aje ajitenge na familia, anatoka anaenda huko. Inamaanisha God must be the first priority. Mungu awe mtu wa kwanza, kisha huyo Mungu atakuelekeza na atakusaidia kukaa pamoja na familia yako kwa amani na mtazamo mmoja. Kama ni mke, mpende Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu, atakusaidia kukaa na mme wako kwa amani, nanyi mtaishi kwa furaha. Kama ni mme, the same way. Haleluya. Mungu, Mkristo huyu, hao watu wanaoabudu Kristo, Yesu Kristo, wamechanganyikiwa, hata wajui jina la Yesu la kweli sio Yesu. Yesu haitwi Yesu. Yesu jina lake ni Yeshua. That is the true name. Hiyo ndio jina la kweli. Ili lingine ni la kutengeneza, ni wazungu wamecheza propaganda hapo.
Na kucheza kwao ni kusudi tu la Mungu. Haleluya. Huyo Mungu mwingine huyo wa Kristo, hebu mke, mwanamke, hebu okoka, mume wako atakupiga kila siku, atakupiga kila siku. Sasa unashindwa Mungu ndiye ameleta vita kwako. Unaomba, wakati mwingine anakupata unaomba na kuweka kofi. Unashindwa huyu Mungu shida yake ni nini? Ni mimi ndio naomba vibaya ama ni yeye? Kwa sababu Mungu, mtu akiokoka vizuri, Mungu humtunza, humtunza. Haleluya! Hese kala basika. Nasema yaliyo kweli. Haleluya. Mtu akiokoka vizuri, Mungu humtunza kama yai. Mungu humfurahia na hata apendi hata adondokwe na machozi hata kidogo. Hata kama ajali iko mbele atapitishwa huku, maana huyu ni wa thamani kuliko wanadamu wengine. Lakini wewe Mungu wako na maombi yote na Biblia yote unapigwa. Kama ni mme una amani mpaka unaenda kwenye mke wa pili. Ni kwa sababu mnaabudu vibaya. Kwa hiyo Mungu ajitokezi. Ninawafunza habari njema za uokovu. Anayeshika Sabato utatupwa jehanamu. 1. Aliyebatizwa, anayejua ubatizo wa maji mengi ni dhambi na anakataa, anafuata ubatizo wa maji mengi, jehanamu. 2. 3. Anayeabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, jehanamu. Mungu sio watatu kwa mmoja. Mungu ni mmoja, jina lake ni Yeshua. Jina lake, wacha ni interpret hivi. Jina lake ni Yesu Kristo. Huyo ndo Mungu mmoja huyo. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo ukiabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, no, no. God is one. Mwanadamu ameumbwa kwa sura. An image is close to original. Hallelujah. If the image is close to original, then the image is one. Original is one. Sikatai Mungu ni mwenye nguvu, lakini ni mmoja. Ukimtofautisha mara tatu, maombi yake yatakuwa upuzi mbele zake. Haleluya. Ukimtofautisha mara tatu, maombi yako yatakuwa ujinga mbele yake. Jambo jingine, kama unajiita mimi ni prophet Boniface, mimi ni apostle Yusuf, mimi ni evangelist Pascal, mimi ni mchungaji Mbarikiwa, mimi ni mtume Meshak, mimi ni mwalimu Isaya. Mnanisikia vizuri? Kama unajiita mimi ni mwinjilisti wa Bwana, mimi ni mtume wa Bwana, mimi ni nabii wa Bwana, wewe ni mwenye dhambi. Mungu hakukuambia wewe ni nabii. Mungu alitaka kukutumia kama nabii. Ndio maana wacha tukutoe Roho Mtakatifu, utabaki mkebe, uwezi tabiri. Kwa sababu gani? Kilichotabiri ni roho, kwa sababu nabii amekutoka. Ninyi ni ndugu na ni watumishi wa ndugu zenu. Hizi mataito za kujiita manabii, mitume, wainjilisti ndo zinafanya kanisani kunakuwa na ubaguzi. Kuna different economic status. Watu matajiri wanapewa heshima kuliko maskini. Hizi mitaito ndo zinafanya injili za uongo zinasambaa. Na Mathayo 23 inakataa mtu kujiita hivyo vitu. Kuja Mathayo 10, Ufunuo inasema roho, ushuhuda wa Yeshua, yaani Yesu Kristo, ushuhuda wake ni roho ya unabii. Kwa hiyo Roho ya unabii ndio iliyo ndani yako na unatumiwa kama nabii. Mafarisayo ndo walijiita hizo mitaito zenu hizo, lakini mwana wa damu anawaambia mitume msiitwe hivyo. Hata sisi ndo tunawaita mitume. Na kwanza, what is an apostle? A pastor is someone who support a positive change. Hallelujah. Is someone who support a positive change. Kwa hiyo kama wewe unajiita title yoyote hapo, hutaingia mbinguni na kushuhudia hapa. Na ashukuriwe Mungu, haya mahubiri yatabaki mpaka siku ya hukumu. Watu mnaoongea Kiswahili kama mimi, hiyo siku mtahukumiwa kwa hiki. Upende usipende, utahukumiwa kwa hiki ninachokihubiri. Ndio maana pia nami nasema na ujasiri na imani, nikijua ya kwamba hiki kitu kitachezwa, kitafunguliwa, kianze kuongea siku ya hukumu. Umesimama mbele, ulinipuuza kuniona mjinga, kijana mdogo huyu, nabii wa shetani. Nashukuru sana, lakini tupeane muda. Huwa sing'ang'ani watu kunielewa. Aliyenielewa mmoja, mbingu inashangilia, ametosha. Haleluya! Hii ndio itakuhukumu, maana mimi nitakuhukumu. Haleluya, glory. Mimi ndimi nitakaye wahukumu wanadamu. Nimesema hayo kwa kuwa mahali mnakoenda kuishi ni makao yangu. Sitaishi na wenye dhambi. Wasiotii ni wabaya kuliko wasioamini. Mmesikia hiyo sentensi? Wasiotii ni wabaya kuliko wasioamini. Heri mlevi anayelewa chakari baa. Huyo unaweza ukamwambia habari za utakatifu na ondoleo la dhambi akatii, kuliko yule ambaye unamhubiria kanisani na hatii. Ndio maana nashauri kwamba afukuzwe. Mungu atalifurahia kanisa hilo. Nikisimama mbele ya kiti cha enzi, ninyi ni watumishi wa aina gani? Vitumishi, fitumishi, hata tuite fitumishi. Hivi vitumishi vinataka umati. Ninyi ni watumishi wa aina gani? Unadhani akina Yakobo kusema sitoki hapa mpaka unibariki? Haleluya! Ninyi ni watumishi wa aina gani? Huyu muumini nimemhubiria hatii, namfukuza, nasimama mbele ya kiti cha enzi. Baba anasema toa taarifa zako. Nasema nilimfukuza kanisani kwa sababu hayatii mahubiri ya utakatifu na hafati utakatifu. Kwa hiyo nilimfukuza kwa sababu ninataka utakatifu. Nikimweka kanisani ataenda jehanamu, hutanilipa chochote kwa sababu nimeipoteza nafsi, sijaiokoa. Kwa hiyo nilimfukuza. Apeane ruhusa waje wale, nitafunza utakatifu, asiyefuata namfukuza. Mungu atajua huyu nikimpa wale wanaotafuta mbingu atawafikisha. Lakini kwa kuwa ninyi tamaa ya pesa na mali, Mungu anaweza kupa pesa nyingi tena za furaha, lakini kwa sababu watumishi wengi wamezaliwa kwenye familia ya kimaskini, ni ukweli watumishi karibu wote familia ya kimaskini. Kwa hiyo akipata shilingi 1000 ataanza kuhubiri baraka. Haleluya! Nimeuona mkono wa Bwana, nimemwona Bwana katika maisha yangu. Haleluya! Maandiko anasema amebarikiwa mtu yule atembeaye katika njia za Bwana. Ukitembea katika njia za Mungu atakupa pesa, atakupa mali, watoto watasoma kwa sababu amepata 1000. Ndio maana watumishi wengi ni jehanamu. Hata kama anakuambia ondoleo la dhambi, anaishi maisha mabaya sana ya kisiri. Ndio maana wanasema maisha mbele ya kamera sio maisha halisi. Haleluya! Ndio maana kuna nyakati au watumishi mnaowatapa wa kweli, jihadharini, wanaoambukiza dhambi.
Ukiona umeona mtumishi, dhambi inakusumbua tu. Umeona dhambi inakusumbua tu. So what? Ama kuna namba hapo za uokovu? Nawaonea huruma kwa sababu ninyi wengi mnataka kwenda mbinguni, lakini mbwa mwitu wamekuwa wengi. Ndio maana hii dini hamtawahi ona niko na mhubiri hapa anahubiri. Nitahubiri peke yangu. Walio hapa ni kwa sababu ya kuhudumia wale ambao nimewahubiria. Hakuna siku mtu atasimama hapa shalom, atahubiri nini? Shalom, shalom, apewe sifa Yesu. No. Hapa mimi ndo nahubiri, najua ninachokifanya. Hamna upendeleo, hamna kujipendekeza, ni ukweli, ukweli. The truth shall set you free. Akisema, maandiko akisema ukweli, kweli yangu itawaweka huru. Maana alikuwa anaongea ukweli na wanachukia. Alikuwa kama mimi exactly. Mbingu ni shahidi yangu. Mwana wa Adamu yule alihubiri kama ninavyohubiri exactly. Mahali kwenye Biblia imeandikwa, mitume wakarudi nyuma, akawaambia nanyi pia mnataka kuondoka, ondokeni. Baada ya kusema muule mwili wangu na kuinywa damu yangu. Tena alikuwa anatumia mafumbo mengine ya kuwachafua wana wa Israeli. Lazima mkule mwili wangu na kuinywa damu. Anageuka anawaambia kabla Ibrahimu nalikuweko. Yaani ukweli mchungu. Mama mwingine akaanza kupiga kelele nyuma, Bwana niokoe, nisaidie mwanangu, ponya mwanangu. Mama fulani ni kama sasa unapita kwenye street unahubiri kule Nairobi, kuna umati umekufuata, kisha mama anaanza kupiga nduru huko nyuma, nisaidie, nisaidie Bwana, usinipite Bwana Yeshua unirehemu, Yesu Kristo wa Nazareth nione huruma. Yesu akageuka akasema, chakula cha watoto msimpe mbwa. Aliita huyo mama mbwa, alimuita mbwa na anaomba msaada. Alafu mnasema huyu mtumishi anahubiri. Mimi ni same, kwa sababu injili ninayoitaka ndo yeye aliitaka. Yaani ndio maana huwa anatumia maandiko yake sana, kwa sababu hakuna tofauti hapa. Hapa hakuna dini mbili, hapa hakuna Mungu mwingine. Mungu ni mmoja, alisulubiwa Kalvari. Mungu tena amevaa mwili wa mwanadamu. Mungu ni mmoja. Yesu Kristo ni wa kweli. Ni wa kweli. Unajua watu wanasema anampinga Yesu. Nani anapinga Yesu? Wewe una akili wewe? Yesu ndo Mungu, period. Lakini jina lake sio Yesu, bado nakataa. Kama unatumia jina la Yesu huwezi enda mbinguni. Nimesema, narudia tena, msije mkasema amestuka. Anayetumia jina la Yesu hawezi akaurithi uzima wa milele. Maana hamjui Yesu hata. Ameishi Torati. Paulo anasema sheria ni kwa sababu ya wenye dhambi. Ndio maana mahubiri ya Yesu Kristo na vitu vingine vingine, ubatizo wa maji mema ni kwa sababu ya wenye dhambi. Ndio maana makanisa mengi kuna watu wanasuka nywele, kuna watu wanavaa mapambo, kuna watu wamevaa nguo za kuminya, kuna masharati, makahaba makanisani, kwa sababu injili hiyo ni ya kwa ajili ya wenye dhambi, sio kwa ajili ya watakatifu. Ndio maana hata kukitokea mtumishi wa ukweli utasikia akikwambia tubu dhambi, tubu, kwa sababu hiyo injili inawahusu wenye dhambi. Lakini mimi nakwambia tubu na nakufunza nini? Utakatifu, ili uwe mtakatifu. Yaani hii injili ni ya kikundi maalum wanaoitwa watakatifu. Ndio maana hekalu letu linaitwa Holiness Religion, dini ya utakatifu. Hata nimeiweka YouTube, dini ya utakatifu Afrika Mashariki. Hii ni dini kwa sababu itawazaa watakatifu. Mbinguni kuna dini. Hamjasikia kwamba malaika wana dini yao? Dini yao inaitwa ulaika. Dini ya masarafi inaitwa usarafi. Dini ya makerubi ni ukerubi. Na kuna makundi mengine mengi ambayo majina yao hayajafunuliwa kwa wanadamu. Kuna waaminifu, kuna wazee 24. Sasa dini ya mtakatifu wa mbinguni ni Mkristo. Sikia, Mkristo, dini ya Ukristo, Ukristo inazaa Mkristo.
Kwa hiyo huyu Mkristo haendi mbinguni. Dini ya ulaika inazaa malaika. Dini ya usarafi inazaa masarafi. Dini ya utakatifu inazaa watakatifu. Na Biblia inasema nini? Mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya, watakaokaa watakatifu, sio Wakristo, watakatifu, sio Waislamu, watakatifu, sio Wabudha, watakatifu. Awe mzungu, awe Mchina, awe Mwarabu, awe Mhindu, no race, no color, despite of geographical location, despite of the tribe and language, everyone is worthy for the kingdom of heaven. Mtu asikutishe kwamba sisi kabila letu tunakuanga tumefunguka sana kwa Roho Mtakatifu. Lakini wanadamu, Mungu awarehemu. Kabila letu tunakuwa tumefunguka sana, tunajazwa mbio, kabila letu tumefunguka sana kwa Roho Mtakatifu. Nini? Hakuna kabila lililo la maana kuliko jingine. Hakuna nchi ya maana kuliko nyingine. Pale pale tu, mwenye dhambi jehanamu, mtakatifu mbinguni. Yiriasa. Haleluya. Haleluya. Mola glory masi. Rabi saikai. Mahubiri yamekatishwa. Nadhani siwezi enda Libri God masi. Siwezi era ya God. Siwezi endelea kuhubiri. Mahubiri yamekatishwa. Nadhani huo ujumbe umetosha. Hapa hatuhubiri kwa sababu ya kupayuka payuka. Hapa tunahubiri kwenye muda ambao Roho Mtakatifu na uhakika umejaa. Na mahubiri yanakatwa. Ndio maana huwa anaingilia kwa lugha na anafunga kinywa. Siwezi endelea kufafanua Biblia. Haleluya! Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye mimi. More glory masi. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Wema wa Mungu uwe juu yenu. Nawatakasa na wabariki. Natia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya mioyo yenu. Nami nawapea nguvu za kushinda dhambi. Kama mimi nilivyoshinda dhambi, nami nawamimina nguvu za kushinda dhambi. Roho Mtakatifu awatawale. Mkabarikiwe mtokako, mbarikiwe mwendako. Njia zenyu zifunguke, mkapate riziki ya kila siku. Rehema ziwe kwenu, neema ikamiminike, nazo nguvu za mbinguni zikakae juu yako. Haleluya! Na ukapate kuona mwanga na nuru ya ufalme wa mbinguni. Na kutakasa, na kutakasa, na kutakasa, ewe mwanadamu, na kutakasa, na kutakasa. Jazwa na Roho Mtakatifu. Kila dhambi ulizozitenda sasa zinasamehewa, sasa zinafutwa. Tazama, unafutwa kwenye kitabu cha mauti na unaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jikaze usitende dhambi, jikaze usifanye machukizo, bali bora umpendeze Mungu, bora ukatenda mema na haki, na utakubaliwa mbele ya kiti cha enzi. Ndipo nguvu zitamiminika na zitajaa ndani yako, nawe utaona utukufu. Mola Christ I lead sai. Tazama, naona vazi jeupe lenye singa kama ya Yohana Mbatizaji. Lidre sai latrise. Kuna wale ambao watakuwa watumishi mahali hapa. Nimeona vazi jeupe lenye singa. Haleluya. Haleluya. Vazi ambalo limetengenezwa kwenye ngozi ya mnyama, nalo lilikuwa jeupe kama sufu. Tazama, ninyi mnatakasika. Ninatakasa ufahamu wenu. Nimeona vazi limefunika akili na uso, nami natia nuru na utakatifu, mpate kumjua Mungu na ondoleo la dhambi, na nuru yake ijae ndani yenu. Ninaona hekalu kubwa sana, Mola glory masim, Mola drais. Naona msalaba mkubwa, nami nafungua neema, mioyo yenu ikafunguke, mpate kumjua Mungu na kazi zake na uaminifu wake. Msimkatae Mungu, bali mshikamaneni na Mungu. Msikilizeni Mungu. Mosa glory masim. Naona hekalu kubwa na msalaba juu yake. Naona mfano wa hekalu la Suleimani alilolijenga katikati ya Waibrania. Mataifa wakusanyikapo, Usikose kukusanyika katika ile hekalu la mbinguni. Usikose kukusanyika. Naomba ukatubu dhambi zako. Ninakupa mamlaka juu ya dhambi. Pokea nguvu hizo, ukashinde dhambi, ukashinde dhambi. Na Roho Mtakatifu awe ni kioo chako, awe ni mema yako, awe ni nguvu yako. Kila muharibu na kila ibilisi hatakuweza, bali utakuwa kama mimi. Utashinda dhambi na mauti, nao utaurithi uzima wa milele. Maana umeshinda toka mautini mpaka uzima, kwa kuwa utayasikiliza maneno yangu, nawe utayatenda, asema Bwana majeshi. Pokea hizo nguvu, pokea mamlaka, neema na uwezo, ukafanyike mwana wa Mungu. Kila minyororo ya dhambi sasa ikatoke. Malagai drisa isai, nawafungulia mbingu. Naona wingu likiwa limeshika, naona wingu limetanda kama mvua inataka kunyesha, lakini ni wingu la rohoni, nalo wingu hilo linazuia maombi ya wanadamu. Tazama, kila anayenitazama sasa, ninakufungua ufahamu. Macho yako nayafumbua, masikio yako nayafumbua. Mo la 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 si uwe hai mwanadamu. Na washauri wanadamu muwe makini na mabango yanayowekwa njiani. Naona mapepo yakiwa kwenye mabango, inaitwa billboard, kwenye miji mikuu. I have never been to town, sijakuwa katika miji mikuu, lakini naona mabango yakigeuka na kuwa mapepo. Naona mabango yakigeuka na kuwa mapepo. Nitakushaurije? Usitazame kila kilicho mbele yako, sio kila chakula kinaliwa na macho yako, bali heri macho yako yakuwe focused mahali unakokwenda na unakotoka. Jiepushe na mazingira ya dhambi, usitende dhambi, pia usikae mahali pa dhambi, maana shetani anawawinda. Haleluya, haleluya. Kuweni watakatifu, wazingireni watoto wenu kwa maombi, maana naona pia flyovers zikiwa zimeshikwa na mapepo. Haleluya, masi glory. Na waombea wote walio mahali hapa, kila mjakazi aliye mahali hapa, kila kiumbe mahali hapa, nampa mamlaka, maana naona mapepo yanashambulia wengine katika vita vya kiroho. Naona wengine wakiwa wadhaifu wa kuomba. Naona wengine wakiwa ni wadhaifu wa kusoma Biblia. Naona wengine wakihisi uchovu hata wanashindwa kufanya kazi za nyumbani. Imeandikwa, mvivu hawezi akaurithi uzima wa milele. Lakini bidii haipendwi tu na wanadamu, pia Mungu anaipenda. Unapohisi uchovu, omba sana, ukemee. Maana mwanadamu hakuumbwa kuchoka. Aliumbwa kuchoka baada ya kufanya jambo litakalomsaidia. Hakuumbwa kuchoka tu na kuwa mvivu. Naona mapepo ya uvivu yatawafanya wengine mtafutwa kazini. Na ala glory masi. Ombeni kwa kuwa yote ninaweza kuyaharibu na yakawa yako hai tena, mkaendelea kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii sekai la tai la tiri mosai dry drasai tresi trasaya hola glory masi. Kuweni makini mkafanye kazi zenu kwa bidii, na pia mkashindane na dhambi kwa bidii, nanyi mtashinda. Usiwe mvivu kazini, usiwe mvivu wa kuomba maombi, usiwe mvivu wa kusoma Biblia, lakini kila kitu kitendwe kwa wakati wake. Wakati upo kazini, zitafakari sheria za Mungu ndani yako, kisha kazi wewe fanya kwa bidii na ustaarabu na utaratibu, naye Mungu atakufurahia. Na pia wakati wa maandiko yasikilize kwa bidii, omba kwa bidii, Mungu atakupa mfumo wa maisha.
Mahali aisika idesai ladrisa masi. Giza limeifunika dunia nzima. Naona dunia giza kubwa, lakini nuru pia zimefunikwa na giza. Nali glory raris riris raris rari. Lakini nuru inakuja kuimeza dunia nzima na itaangaza kila mahali, na wenye mwili wataishuhudia, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Hey, say sai, asante sana. Ukatakaswe dhambi zako, nawe ukasamehewe, kwa kuwa mamlaka, nami nakusamehe dhambi zako, uwe msafi na mweupe. Haleluya, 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 haleluya.